About everything I talk about. One thing
Well, karibu sana. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza kupitia radio hizi, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama, lakini kama unanisikiza kupitia YouTube, yani moja kwa moja hapa nazungumzia Juma Ngoma PF, na kuambia tu kwamba usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani.
I write about, only thing I wanna hear about. So can I get closer to you? I know there's someone else, but he is only thinking of himself. Doesn't make any sense for you to be lonely. If you were mine.
Penzi likiwa jipya, unaweza kuwaita faya waje kuzima moto wa mapenzi yenu, mambo yatakuwa safi, johari huangukia upande wenu. Simu ni zaidi ya kutwa mara tatu, masikioni utaweka pamba na kupuuza maneno ya watu. Sawa, ni vizuri kufanya hivyo, ila wakati mwingine lisemwalo lipo. Fanya uchunguzi kabla ya kuhukumu na kupuuza tetesi za kina Mwajuma na Filipo. Siku zinakwenda kasi sana, ila unapaswa kuamini kwamba kama ipo ipo na kama haipo haipo. Oh jamani, mapenzi hayanaga siku ya kuja na haijulikani siku ya kuondoka, ila penzi la kizushi linaisha utamu mapema kama unavyotafuna bazoka. Jiulize, kama mnapendana kweli, kuoana mnangoja nini? Maisha kupatana, msisingizie umaskini. Mapenzi hayachanganywi na pesa, ndiyo maana hata wenye nazo wengine wanashindwa kuoana kanisani, bomani wala msikitini. Sasa wanakwama wapi? Mbona wana kila kitu? Sikia, moyo wa mtu sio kichaka tu, ni msitu. Anachokisema sio utakachokiona. Ni vizuri ukapima matendo yake. Kumbuka tu, ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye starehe yake, na maanisha huwezi kuibadilisha tabia ya mwanaume ambaye tangu unamfahamu ulevi wake ni kubadilisha wanawake. Oh jamani, akionyesha makucha ya ubaya kabla ya ndoa, basi ni vema ukaachana naye. Ni wengi sana ambao wameambulia maumivu kwa kuhisi msaliti atabadilika baadaye. Kuna kutafuta pesa, alafu kuna kutafuta mpenzi wa kudumu naye. Hivi vitu ni viwili ambavyo vigumu sana, kwa sababu ni wachache ambao wapo tayari kuwa mke na mume alafu wakaacha tabia za kivulana na kisichana. Swali la leo, je, umetoka na mstari upi katika somo la leo? Ni mstari upi ambao labda umeuelewa zaidi, au ni mstari upi ambao design kama unautata hivi nitakufafanulia? Tafadhali tu niandikie comment yako hapo chini kama unisikiza kupitia YouTube, lakini kama unisikiza kupitia radio niandikie comment yako ya mstari ambao wewe umeondoka nao katika somo la leo kupitia 0655440263. Niandikie umeondoka na mstari gani katika somo la leo kupitia nambari ambayo ni 0655440263.
Well. Tukichana na hiyo tunakuja katika upande wa love message. Najua kwamba mahusiano yako yanapitia changamoto nyingi. Inaweza ikawa sio changamoto tu, lakini unahitaji kuyalinda, kuyajenga na kuyatetea. Ndio maana basi nikaanzisha love message ambapo kila siku natoa love message mbili kutoka kwangu kuja kwako. Hizi message nzuri sana kwa ajili ya kumtumia mpenzi wako. Ikiwa unazihitaji, andika sahizi jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ikiwa unahitaji love message, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Lakini vile vile kama wewe ni msanii pia, msanii ambaye unaimba na unaitamani sana niweze kukuandikia mistari mikali sana, lakini tungo zaidi ziwe za mapenzi, sawa eh? Ni check kupitia nambari hiyo hiyo ambayo ni 0755 99 55 29, 0755 99 55 29. Hiyo namba pia ipo WhatsApp, sawa damu yangu eh? Oh jamani, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram ni follow natumia Juma Ngoma PF, lakini upande wa YouTube pia na kushauri tu naenda pale YouTube andika Juma Ngoma PF na usisahau kusubscribe ikiwa wewe ni mtazamaji mpya. Tukutane tena katika somo lijalo.